Wanane wenye umri wa miaka 14 hadi miaka 19 wameathirika na tatizo la afya ya kiakili. Hii ni ikiwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo hata baadhi ya waathiriwa hawajazitambua, hali inayodhihirisha hitaji kubwa la elimu na huduma za kutosha kukabili changamoto hii. Wadau sasa wanashauri kuwa suluhu kwa changamoto hii ni kuunda sera zinazowahusisha watu ambao wamewahi kuathirika kiakili ila wakapokea matibabu na kuwa sawa, juhudi inayotajwa kuwa mwafaka kabisa. Wakizungumza jijini Mombasa katika kongamano la kujadili hatua zaidi za kupambana na ongezeko la visa hivi, maafisa wa afya vile vile wametoa rai za kuongezwa kwa bajeti katika idara ya afya.
That you bring people and you create solutions that are based on their own experience. It's an element of human-centered design that when you design with the person in mind, you're likely to create a much more powerful solution than if you sit in a room as a scientist and then create a solution on your own.
There are a lot of silent mental health issues that people don't deal with, even at workplace. Workplace mental health, the stress at mental health, the stress in the family, the financial burdens people have, all these are mental health issues that we are not able to identify right now.
We've gone above and beyond to deliver exactly that, to make the data visible, to make it accessible, to make it scalable, and to make it into a format that can be accessed by policymakers.
Impact translates into action already because they've been working closely with stakeholders, they've been working with policymakers, they've been working with people with lived experience and expertise in data science because they're data-driven solutions.